Finally, to sports news, a football tournament was held at Kimalewa Primary School grounds for finals, where the guest was Tandao Media Group CEO Robert Wanyonyi, as different teams participated, where KUYWA FC emerged the best with 4 goals against Legends FC. Let's hear more of it from our reporter Elizabeth Kisiangani.
Tafuta nambari 9 mgongoni, lakini wapi wapi hiyo Sacho tu Sacho, golikipa anasema hii ni chakula changu.
A well-wishers tournament was held at Kimalewa Primary School grounds in Mukuyuni Ward, Kabuchai constituency in Bungoma County. The chief guest was CEO of Tandao Media Group Limited, Robert Wanyonyi, as different teams participated in football finals. The teams that participated are as follows: KUYWA FC, Legends FC, Kimalewa FC and Sacho FC, as Bungoma Senator Wafula Wakoli was not left behind in attending the football match.
Tafuta mwenzake pia Sacho, Sacho chika moja mbili tatu, lakini Kimalewa anakataa. Sacho, Sacho anachukua, anakuja na pale kuna mtu mgongoni, lakini refa anasema hiyo ni offside bwana, ulimea kwenye bedroom ya wenyewe.
Kwa hivyo sisi tutakuja kusimama na nyinyi na tutaendelea mkiwa na next edition, tueleze mapema, nitaweza kuorganize mipira na vile vile hata uniforms kwa hizi teams ambazo zinashiriki. Na muendelee tu kuwa wanaspoti namna hivyo, mjikeep busy na mjue kwamba sports also pays, na sisi tuko tayari kuwashika mikono kusimama na nyinyi.
Besides that, CEO of Tandao TV Kenya awarded the participated teams with some amount, as KUYWA FC received 10,000 shillings, Legends FC 7,500 shillings, Kimalewa FC 5,000 shillings, Sacho FC 5,000 shillings and FKF officials and match officials 5,000 shillings, where Bungoma Senator Wafula Wakoli supported the CEO with the same amount to teams, totaling to 32,500 shillings.
Mimi ningependa ku pledge vile inavyofuata. Nitakuwa natuma pesa ifuatavyo, mshike vizuri, manake mimi nikisema ni hivyo. Ukitaka shilingi 10,000 kwa KUYWA FC, that is 10,000 kwa KUYWA FC, alafu 7,500 kwa Legends, alafu Kimalewa na Sacho wote watapata 5,000 each, alafu referees na officials wenye wamehusika nitatuma 5,000.
For the finals, KUYWA FC played against Legends FC as the match ended in a barren draw at normal time plus extra time, forcing penalty shootouts that gave KUYWA FC a 4-3 win to Legends FC.
Tandao TV Kenya na the new Tandao Radio tuna support michezo, ndiposa tumekuwa tumeweka live katika Facebook page yetu, lakini tutafanya makala maalum ambayo tutaweka katika TV. I think tukiresume, sababu tuko nyumbani kwa holiday, hatujaresume. Na napenda tu kupongeza team KUYWA FC na vile vile Legends kwa kuweza kutuonyesha game poa sana, na hamjakuwa watu wasumbufu, mmekuwa mnasikiza sana ushauri na vile vile direction za referee, na hivyo ndio sportsman mzuri anakuwa.
Reporting for Tandao News Outlook, I'm Elizabeth Kisiangani.